Bwana Yesu asifiwe. Ndugu ambaye unanisikiliza katika St. Alban's TV muda na wakati huu, asubuhi ya leo, siku ya Jumatatu ambayo Mungu amekusudia tukutane katika maneno matakatifu, katika kutafakari maandiko yake matakatifu siku ya leo, ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka wa Bwana 2023. Tujaribu kupeleka mioyo yetu mbele za Mungu. Pata tafakari hii, umtafakari Mungu ukuu wake na mambo yake ambayo anayafanya katika maisha yetu ya kila siku. Mahubiri haya yakafanyike kuwa maombi katikati yako, mahubiri na neno hili likafanyike kuwa baraka kwako, na tunapokwenda kuanza, basi Mungu azidi kuwa pamoja nasi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza, Zaburi sura ile ya 20 mstari ule wa kwanza, mara nyingi tumekuwa tukiusoma mstari huu na mara nyingi tumekuwa tukiutafakari mara kwa mara kwa namna mbalimbali, na pengine wengine hamjapata muda na wakati wa kusoma mstari huu. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Tunapoangalia na kutafakari baraka ambazo Mungu anazitoa katika maisha yetu, hakika ni kubwa, hakika zina nguvu za ajabu katika maisha yetu, hakika zina mamlaka ya tofauti katikati yetu. Na kila tunapolala na tunapoamka, kumbuka ya kwamba Mungu ameandaa baraka katikati ya maisha yetu. Hauendi kazini bure, wala hufanyi mambo yako bure. Kumbuka ya kwamba mkono wa Mungu unakuwa pamoja nawe. Na hili liwe tafakari kwetu, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Akujalie haja ya moyo wako, akujalie nguvu ambayo Mungu ameikusudia katikati ya maisha yako ikafanyike sawasawa na mapenzi ya Mungu katikati yako. Jambo la kwanza na kubwa ambalo unapaswa kulifahamu katika baraka za Mungu ambazo Mungu ameziinua katika maisha yako, lazima ufahamu ya kwamba hauna muda wa ziada. Hauna muda wa ziada zaidi ya muda huu ambao Mungu amekupatia. Unaweza ukawa umeamka ukafikiria umeamka kwa bahati mbaya. Unaweza ukawa umeamka ukafikiria umeamka kwa sababu ni juhudi zako ama ni nguvu zako. Lakini uhalisia ya kwamba Mungu anapotuamsha asubuhi, anatamani kuona nguvu hiyo inafanya kazi katikati ya maisha yetu na kufahamu ya kwamba hauna muda mwingine wa ziada. Ukiangalia ni saa 1, ni saa 2, ni saa 3, hakuna saa 3 nyingine ambayo inaweza ikaonekana katika maisha yako zaidi ya muda huu ambao Mungu amekupatia katika maisha yako. Ukisoma Waefeso sura ile ya 5 mstari wa 16, maandiko matakatifu yanakuambia mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Ukiukomboa wakati ni sawasawa, naweza nikasema saa hii unaweza ukapewa 200,000, lakini ukasema baadaye nina pango kufanya 1 2 3, na hiyo 200,000 isiweze kufika muda huo unaotamani. Lakini anapozungumza kuhusu habari ya kuukomboa wakati, muda huu, kwa sababu muda huu ndio ambapo Mungu anakusudia wewe kufanya kitu fulani katika maisha yako. Yawezekana una mpango wa kufanya jambo fulani. Kumbuka ya kwamba hakuna muda mwingine wa ziada, bali muda ambao Mungu ameukusudia ni sasa hivi. Una mpango wa kujenga nyumba, usiseme baadaye nitafanya hivi, lakini kumbuka ya kwamba Mungu alichokupa sasa hivi ni muda ambao ni sahihi, ambao Mungu anatamani kuona katika maisha yako. Jambo la pili la kuangalia, Tambua ya kwamba Mungu hana mpango wa kukupeleka hatua nyingine ya kimaisha zaidi ya hayo ambayo unayo sasa hivi. Hawezi kukupeleka hatua nyingine ya kimaisha kama hatua hii ya sasa hivi haujaifanyia kazi ama haujaitendea haki ya kile ambacho unakitamani kukipata. Maandiko matakatifu yanasema katika kitabu Injili ya Mathayo sura ile ya 7 mstari wa 7, anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Anapozungumza maneno haya na maneno ambayo nimekueleza saa hii ya kwamba Mungu amekusudia, na Mungu kusudio lake kitu hiki ambacho amekupa sasa hivi, anatamani uiangalie kesho yako kwa maombi, ya kwamba kuna mambo ambayo unayatamani uyafanye, lazima uiangalie kesho yako kwa maombi, umuombe Mungu. Hawezi kukupeleka hatua nyingine pasipo kuwa na maisha ya maombi, ya kwamba Mungu amekujalia kuiona siku ya leo. Muombe Mungu akujalie kuona mafanikio yako ya kesho na ya baadaye. Tambua kwamba kiwango cha maisha yako ya kila siku kinategemea mawazo yako ya ndani ambayo unayo katika maisha yako. Kiwango cha maisha yako ya kila siku kinategemea maisha yako, kinategemea mawazo yako ya ndani ambayo yako ndani ya moyo wako. Kama hauna mawazo ya kuinuka, hawezi kuwa na kitu ambacho kinaweza kukuinua. Petro na Yohana wakati wanaenda hekaluni kuomba, kuna omba omba walikuwa pale, alikuwa pale kwa miaka mingi. Petro na Yohana walipomuona wakamwambia Petro, wakamwambia yule mlemavu ya kwamba sisi hatuna kitu chochote isipokuwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yule mlemavu alivyokubali ya kwamba sasa ninatamani kuinuka katika hatua hii, neno la Mungu linasema akainuka na akatembea, na wengi wakashuhudia nguvu ya Mungu iliyofanyika kwa muda ule. Ya kwamba tambua ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Ukisoma Mithali sura ile 23 mstari ule wa 7, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyojiona ya kwamba siwezi kufanikiwa, unavyojiona ya kwamba siwezi, sijui siku ya leo itakuwaje, hivyo ndivyo ulivyo. Lazima ujue kwamba Mungu alichokikusudia katika maisha yako ni kutamani kuona ya kwamba imani yako inasogea mbele, lakini kutamani kuona unafanikiwa kwa kila jambo, kwamba vile ambavyo unajiona ndivyo ulivyo. Ukijiona ni dhaifu, utabaki kuwa dhaifu. Ukijiona una uwezo wa kufanikiwa, utafanikiwa, kwa sababu nguvu za Mungu zinatembea na imani yako. Jambo lingine ambalo unapaswa kulifahamu, tambua ya kwamba unachopanda leo ndicho utakachovuna kesho. Chochote ambacho unakipanda siku ya leo ndicho utakachokivuna kesho yako. Kama unapanda umaskini katika maisha yako, kama unapanda kuto kufanikiwa katika maisha yako, kumbuka ya kwamba katika umri ambao unao leo hii, baada ya miaka kadhaa ndicho utakachokivuna. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 7, maandiko anasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Jambo lingine, tambua ya kwamba Mungu yule aliyekusaidia katika changamoto zile ulizopitia ndiye huyo atakayekusaidia katika changamoto hii. Kumbuka wana wa Israeli wakati wanatoka Misri kuelekea Kanaani, hapa katikati wakapitia msukosuko mkubwa, hadha na dhiki ikaingia ndani yao, wakaanza kumsahau Mungu aliyewatoa katika dhiki ile. Wakaanza kukumbuka ya kwamba heri tungekula asali zile, heri tungeishi maisha yale ya utumwa kuliko huku Musa unapotupeleka. Mara nyingi wanadamu wengi tunapopitia katika changamoto mbalimbali huwa tunamsahau Mungu.
Usije ukamsahau Mungu katika changamoto ambayo unaipitia leo hii, kwa sababu Mungu analo kusudi na maisha yako. Kama aliweza kukusaidia kukulipia ada shuleni, kama aliweza kukutetea ofisini kwako, kama aliweza kukupatia kazi ambayo unaifanya leo hii, ana uwezo wa kukupitisha katika jaribu hilo. Inawezekana ni ugonjwa ambao unaupitia leo hii. Kama ni ugonjwa ambao unaupitia, kama aliweza kukuponya malaria jana, ana uwezo wa kukuponya kansa ulionayo leo hii. Na hiyo ni kusudi la Mungu katika maisha yako. Lazima utambue ya kwamba Mungu yule yule aliyekusaidia katika changamoto zilizopita ndiyo Mungu huyo huyo atakayekusaidia katika changamoto hii. Zaburi ya 54 mstari wa 4 namalizia kwa kusema, tazama Mungu ndiye aliyenisaidia, Bwana ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Mungu ndiye aliyenisaidia na yeye ndiye anayenitegemeza nafsi yangu. Na hili lazima ulielewe kwamba Mungu hawezi kukuacha namna ambavyo unaweza kupitia katika changamoto hiyo na akakuacha ufe katika changamoto hiyo. Tambua ya kwamba baraka za Mungu zitawapata wale watakao tii na kuisikiliza sauti ya Mungu. Torati sura ile 28 mstari ule wa kwanza hadi wa pili. Na ndipo nakaposema neno hili, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako kufanikishwa katika kila hatua ambayo unaipiga. Leo hii isipite bure. Tarehe ya leo, tarehe 20, baraka za Mungu zikazidi kuonekana katikati yako. Usiogope wa Misri, usiogope wale ambao unawaona wanakula miili yako, bali muogope Mungu ambaye anajua nafsi yako na roho yako. Na tuombe. Baba Mwenyezi na Mungu mwenye rehema, asante kwa muda na wakati huu. Hakika Bwana, tumekuona katika mengi, tumekuona katika changamoto mbalimbali ambazo Bwana unatupitisha katika hatua mbalimbali. Tunakuja mbele ya madhabahu yako e Bwana, changamoto zote zilizopita na Bwana ukatuvusha katika changamoto hizo. Na leo Bwana unatueleza katika maandiko yako matakatifu ya kwamba utujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wetu, utubariki kwa kadiri ya haja ya mioyo yetu. E Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu saa hii ambaye Bwana anasikiliza maandiko yako na hatua mbalimbali ambazo Bwana tumepitia kujifunza kuhusu habari ya baraka ambazo Bwana unaziachilia katikati yetu, tukajua ya kwamba Mungu yule yule uliyetupitisha katika changamoto zilizopita zikawa ni ngumu, zikawa za kilio, zikawa za huzuni nyingi katika mioyo yetu, na nyingine Bwana zikatujeruhi na kutuliza. Mungu huyu huyu ndiye atakayetuvusha katika changamoto hizi ambazo tunazipitia. Inawezekana Bwana ni magonjwa, inawezekana Bwana ni shida, inawezekana Bwana ni makazini mwetu, inawezekana Bwana ni kukatishwa tamaa na watu ambao Bwana ni Wafilisti na watu ambao hawatamani kutuona tukiendelea. Baba, ninakuja mbele ya madhabahu yako, ninamuinua kijana huyu, ninamuinua binti huyu, ninamuinua mama huyu, ninamuinua baba huyu, ninamuinua pale kazini kwake, ninamuinua pale ambapo Bwana amekwama na kukata tamaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama Petro na Yohana ambao Bwana walivuka kwenda hekaluni na wakakutana na yule mtu ambaye ni toka mtoto wake ni ombaomba, na Bwana yule mtu akaponywa na nguvu za uweza wako e Bwana. Na ndivyo Bwana, ninanena uzima katikati ya mtu huyu, nanena baraka katikati yake, nanena nguvu zako zikapate kutimia ndani yake. Na Mungu usimwache katika jambo lolote, na bali Bwana ukazidi kumuinua na kumbariki. Na akubariki Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.